Ale, mikono ya juu, mikono ya juu, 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 mikono ya juu, mikono ya juu. Ale, weka mikono kichwani, mabegani, kiunoni, mpaka chini, mpaka chini.
Chuchumaa,
Okay.
Hatari, hatari,
Asante.
Haya, makofi, makofi.
Chuchumaa.
Yeah.
Top in town, habari ya mjini hiyo.
Ni bara, ni bara.
We.
Ni baga, ni baga.
Ah, ni ba. Yeah.
Ni baga.
Bara.
Nilikwambia Dina Marious kwamba ukiusikiza wimbo wa Maua na Nyoshi unaweza ukasema hiki kitu ambacho umekaa humu ndani sio Nyoshi huyu. Unaona vizuri eh? Kwa sababu
Mi nataka kujua huyu anayechombeza nani?
anachombeza chombeza.
Huyu anayeweka sauti kubwa kubwa huyo.
Nani Manota.
Ah, Mani Water jamani, ah.
Ah, basi ndo maana.
Yeah.
Yule mkongwe anajua.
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 Hata mimi nalishangaa.
Mi nisingeweza jua hata ni Mani Water.
Yeah.
Kweli?
Hata sisi hatukujua kama ataweka hivi, labda Maua amejua, lakini mimi sikujua, tulitoka
Kwa
Hata mimi
studio
ilikuwa surprise kwenu.
alisurprise wote
surprise, tulimaliza tukamaliza tukamwachia kazi ye mwenyewe.
Mike hivi?
Yeah. Tukamaliza kazi ye mwenyewe. Kwa hiyo nikizani amefanya vizuri.
sana.
Unaona watu wanaweza kufikiria saa zingine kama ni Mopao, watu wanaweza kufikiria saa zingine ni nani, ni Felix Wazekwa.
Ya kabisa.
Ya, unaelewa.
Nyie mlijua ataweka sauti au mlifanya wimbo wenu?
No, sisi tulijua tunamali. Kwa mimi nilikuwa najua kama tarudi pale niweke mabanga nitupe watu yangu wenye watanipatia patia hela. Nimpatia pia Maua ma PDG wengine awaimbie ili wampatie hela.
Wewe mkakutana na sauti ya Simba humo ndani.
Lakini tukakutana anesha kumaliza kila kitu.
Maua umejisikia kufanya ngoma na Nyoshi?
Kwa kusema kweli najisikia vizuri sana kwa sababu Nyoshi ni mimi toka sijaanza muziki namsikia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameuza sana Bongo Flava yetu, yupo muda mrefu, ni kizazi cha muziki na kuna kina Nyoshi wengi sana ambao amezalisha kupitia yeye.
Ndio.
Nazungumzia kwenye kipaji, kwenye swala la muziki. So nilijisikia vizuri, niliona kabisa kwamba ni heshima kubwa kwanza kwangu, kwa msanii mkubwa kama yeye kuweza kukubali kufanya kazi na mimi. Yeah.
Yaani uliwazawazaje? Unajua ni ngumu kuona hiyo combination ya
Sana sana.
Yeah, ni kweli.
Maua Sama na Nyoshi. Yaani uliionaje? Yaani uliwazaje Nyoshi?
Nakumbuka ni muda mrefu kidogo nilikuwa natamani kweli kufanya naye kazi, lakini Mwana FA akaniwahi. Akaimba naye kwenye Gwiji. Ya, akanitangulia.
Akakutangulia.
Siku hizi Maua kweli mama fororo. Unajua mwongeaje Kikongo?
Yes, akaniwahi, then ikabidi nisubiri kwanza ili muda ule upite, then ikabidi tutoe tena sasa hivi. Yeah.
How do you feel? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Yaani wimbo ulivyotoka, unavyousikia, wewe mwenyewe ukijisikiliza.
Najisikia vizuri sana kwa sababu kwanza nilikuwa sijawahi kujua kwamba naweza kusound vizuri kwenye wimbo kama huu. Mimi ni msanii tofauti na Nyoshi, nazungumzia kwenye style ya uimbaji. Mimi nishazoea Bongo Flava na yeye anaimba Lingala na inaitwa Bolingo.
Bolingo.
Yes. Ni kitu ambacho maybe sijazoea, lakini nimefit vizuri na wimbo umekuwa mkali, watu wamepokea vizuri. Kwa kusema kweli nashukuru pia Mungu.
New couple in town.
Yeah. New couple in town.
Na ngoma kali, ngoma kali, wimbo mzuri kweli, na wimbo unachezeka, na kama nilivyokuambia ukishana sisi ambao tulicheza pale viwanja vya Zaki Mbagala Dina, unaamsha amsha sana wimbo.
Unaamshia huo? Unaamsha sana.
Wimbo mzuri sana.
Sana.
Ngoma kali Maua. Mimi naamini una uwezo mkubwa na hujawahi kuvurunda.
Asante. Yeah.
Ya, ana uwezo. Unaona kitu hata mimi nalifurahi sana. Mimi nikizani Maua tumekutana kwa mimi nilikuwa namsikia hii nyimbo yako nani na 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 ile nyimbo yako hiyo
Ipi hiyo?
Nyoshi na vinanda.
baby
Ah, yokote.
Si niruhusu ni bana.
Ile nilikuwa nasikia, unaona mara nyingi mimi kwenye
Nyoshi atatudanganya maana hiyo kote hajui.
nani ya nimetoa melody ya make nikasema nilikuwa nasikia ile nyimbo, akimi naweza kuwa na wale vijana wangu kusema Bongo Flava sana.
Ametoa melody. Hajaimba wimbo.
Nauliza huyu ni msanii gani? Wanasema ni Maua Sama. Unaona nikasema Maua Sama tu nani huyu msanii mkubwa sana, anajulikana sana, anapendwa sawa. Sasa sijue mara kwanza nimekutana naye pale, alikuwa kwenye baa mdogo wangu pale Mikocheni, nikamwona akakuja, tulifanya kipindi. Kumbe aneshakuwa na idea ya kufanya mimi na mimi na idea ya kufanya naye. Uko unaelewa? Nikamwambia mimi nataka nifanye na wewe nyimbo. Kumbe tayari yeye anesha kujipanga tayari. Yeye akasema tena mimi napenda kufanya wewe kazi sana. Uko unaelewa?
Lakini tukakutana naye tukakia kufaka. Mimi naweza kusema kwa Maua, mimi namuona kwa tofauti na unaona mimi wakati ile kana na contact watu wengi sana, hata kama sijafanya nyimbo nime contact watu wengi sana, lakini Maua ni mzungu. Maua ni mzungu, nalipenda sana mako unaona kwanya ni mtu mmoja mstaarabu.
Yaani unahisi unapata kichwa kikubwa.
Ana tuseme ile ana maringo.
Kichwa kitaka kuanguka.
Unaona ana maringo kabisa, ajioneshe kama unaona yeye yuko kama mimi. Mimi niko star, niko jina kubwa, najulikana dunia nzima.
Ndio.
Katika 100% dunia nzima naweza kusema hata 20 najulikana.
Ndio.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Uko unaona? Lakini unakutana Maua wakati unakaa naye anajishusha chini. Kama wapia mimi nikaka najishusha mnyenyekevu.
Mnyenyekevu.
Ndio maana hata juzi nilikuwa kwenye gari nikamuuliza Maua, wewe umepata shida kimziki? Akaniambia wewe napata shida sana. Akasema ndio maana, lakini wale wenye wakupata shida kimuziki alibuka tu akapata hela moja kwa moja, wanaringa sana.
Sana, wanajishongondoa.
Wanaringa sana. Lakini ukikutana mwenye alipata shida kimuziki, tuko wengi hapa, utakutana ni wastaarabu sana. Ndio maana alimuuliza umepata shida? Sasa nimepata sana. Ndio maana uko mstaarabu sana. Kwa sababu sisi watu wenye tulipata shida kimuziki tunajua kama mwenzako akakuhitaji utamsaidia haraka haraka, unakuwa mwepesi.
Unakuwa mwepesi kumsaidia.
Lakini wale wenye walibuka moja kwa moja anapata saa nyingine pake yake haraka haraka, utasikia dola 10,000, utasikia dola 5,000.
Dina
Anakuwekea uzito.
Ama atakupatia namba ya simu, unakuwa unapiga simu apokee. Maana atakwambia nipatie pia namba yako, akaona jina yako anaona kama ni shetani.
Nyoshi bwana, yaani Dina muongei sana.
Unaelewa?
Nyoshi kitu ambacho
Anaona shetani huyo anapiga simu.
Shetani anapiga simu, lakini kuko watu wengine no, kuko wasanii wengine kama ukapigia simu wapo wapo. Unaona kama Mwana FA ni mzungu, unaona kama AY ni mzungu, watu wengine kina Maua Sama, kina unaona weko eneza, nasema ni baadhi ya wasanii wengine wenye ukampigia simu unaona kama ni shetani ndio anampigia.
Mwana AY.
Anaikimbia simu.
Anaikimbia, naona nambako hivi anakimbia, naona ni shetani. Lakini kuna wengine mimi nikaka nasema unaona anatoka wewe mtaalamu labda kaingia na mtu kwenye studio atakuelekeza vitu vingi sana. Kumbe mimi mwenyewe mimi simbe muziki, lakini watu wengi wameshangaa, niko napata pongezi sana sana, Nyoshi umebadilika sana, haujemba sauti kali lakini unaimba kabisa vizuri. Kumbe.
Okay.
Hatupoi, hatuboi.